Wakazi wa maeneo yanayokumbwa na majanga katika kaunti ndogo ya Tana Delta, kaunti ya Tana River wamepata afueni baada ya serikali ya kaunti hiyo kwa ushirikiano na mashirika tofauti kuanza kutoa huduma za afya mashinani. Wakazi hao wapatao 9,100 sasa wanaweza kupata huduma hizo za afya katika maeneo yao kila baada ya wiki mbili kwa ufadhili wa mashirika ya UNICEF na Msalaba Mwekundu. Ni afueni kwa wakazi wa vijiji vya Kibokoni, Buramoyo, Darga, Odada, Mbembezoni na Shirikisho ambavyo hutegemea zahanati ya Semikaro iliyoko umbali wa zaidi ya kilomita 7. Huduma hizo zinawafaa mno kina mama wajawazito. Aidha, ni nafuu kwa wagonjwa hasa wakati huu madaktari wa umma wanaendelea na mgomo.
Imekuwa ni changamoto sana kwetu. Saa nyingine mambo ujauzito ama wakati wa kujifungua wa uzazi unatokea usiku, unachukuliwa na hii pikipiki kiasi ufike huko Simikaro. Saa nyingine mambo yanabadilikia njiani, mtu anazaa njiani, inakuwa ni kuriski.
We've come together to offer a set of integrated services that include immunization services for children under 5 and pregnant women, ANC services for pregnant women, screening of malnutrition, and giving treatment to those who are eligible for minor treatment of ailments that they occur on a common day-to-day basis, but more so during drought and during floods.